Ousmane Dembele ameonyesha yeye sio tu mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or kwa usiku wa jana, na sio kwamba yeye ameshinda tu basi inakuwa imeisha, title inabaki pale. Ni mchezaji wa kwanza mweusi toka 2005 kushinda tuzo ya Ballon d'Or. Imepita miaka 20 solid, hakuna mchezaji mweusi aliyeipata tuzo hii toka 2005. Sasa alichokifanya ni kazi rahisi tu, kwamba ameonyesha yeye ni mtu wa watu. Amepata tuzo hii ya Ballon d'Or ambayo ukiangalia Messi na wachezaji mbalimbali walimpongeza baada ya kuipata tuzo hii, lakini mara baada ya hapo pia akasema isiwe kesi, niko hapa Paris na nitatoka nje, na ameenda kuhakikisha mashabiki zake waliokuwa nje, baadhi ambao waliweza kuifikia tuzo ya Ballon d'Or wanaishika. Tuongee ukweli, tuongee fact. I think inavyoonekana wengi wanaweza wakatamani kuiona, kuishika because imekaa vizuri sana. Je, ni nzito kiasi gani? Kwa nini iko hivi? It is so much, inatamanisha kuishika. So akasema hiyo sasa, msiishie kutamani. Kwa mashabiki waliokuwa na uwezo wakapata namna hiyo hapo ya kuweza kuifikia, kuishika kwa kiasi chake, kwamba jamani, tuzo hii hapa. Watu wengi walifurahi, na yeye kwa sasa tunamtaja kama mchezaji bora wa dunia, na tuzo hii imeongeza thamani. Zilikuwa zimefanyika hapo Paris, Ufaransa, na ni tuzo za 69. So baadhi ya mashabiki wamepata tu fursa ya kuiona na kuishika pia. So just like that, walokuwepo wameshika. It's so good. Ameonyesha sio tu mshindi lakini pia ni mtu wa watu. I don't know the feeling ya walioshika, but I know it must be very great kushika tuzo hii ya Ballon d'Or after the winner being Ousmane Dembele himself, na akasema isiwe kesi. Usisahau kusubscribe.